Unajua yule muongo mkabila ambaye tulifukuza kazi alikuwa ameuzia watu uongo mingi sana. Oh, rais akikuja huko atapigwa, hawezi kukaribishwa, ataulizwa maswali. Nyinyi mliona TV, rais alikaribishwa hakukaribishwa? Si tunasema asante kwa ndugu zetu wa Mount Kenya na tunawaambia tuzidi kukaa pamoja hivyo. Hiyo ndio Kenya ambaye tunataka. Wachana na hiyo Kenya ambaye ule mwingine mtu muongo wa fitina na maneno mbaya mbaya anaendesha. Mimi nashukuru na naomba Wakenya wote kwamba tuzidi kukaa, tuwe nchi ambaye tunapendana sisi wote, tuwe nchi ambaye taifa ambaye si lazima ati sehemu ingine ikose ndio ingine ipate. It is possible to have a country where every corner of the country is thriving and no part of the country has to lose for another one to gain. As we sit here today, we have representation from Kenyans of all walks of life who are proud and happy that for the first time we have a president who is taking development to every corner of the country without discrimination. Ukipata watu wa Nyanza wanasema asante rais kwa kutupanga. Upande watu wa Western wanasema asante kwa kutuamshia viwanda vyetu vya miwa na uchumi wetu ambao umekuwa. Ukikuja hapa Rift Valley tunashukuru kwa barabara, mbolea. Ametoka Western Coast wanashukuru kwa maneno yao. Hiyo ndio kazi ya rais wa taifa la Kenya, kuunganisha Wakenya wote na kuhakikisha kwamba wamekaa na taifa ambaye inafurahia.